Kwa majina yangu naitwa Regina Wanjiru kutoka Mpeketoni. Mimi ni mkaaji wa hapa town. Niko na watoto watatu nilipata kwa mpigo na niko na wengine wawili. Mmoja ako form 1, form 2 sorry, na mwingine ako standard 4. Na hao wengine nilipata at one trip wako na mwaka na nusu, na nimepitia challenges through hawa watoto kusema kweli. Nilipojifungua sikuwa na kazi, na mwenye alinipea hawa watoto watatu alienda, hata sijui kwenye alienda, akaniacha mimi peke yangu nikiwa na hustle, na hata msaada wote sijapata kusema ule ukweli. Kutoka ni wapate Mungu wangu, inabidi nawaacha na brother zao, ninatoka jioni kwa sababu huwa naenda kutafuta kibarua cha hapa na pale ndio nipate at least pesa ya kulipa nyumba, lakini ilikuwa imefika mahali mpaka nilikuwa nimefungiwa hadi nyumba.
Wakati anafika hana chakula. Hata sasa tunaongea hivi watoto hawajakula kitu. Na kuna wakati unafika, maana yeye ni kukodisha, amekodisha nyumba, inabidi mpaka afungiwe kwa sababu hawezi tafuta na hawa watoto watatu. Maana sasa kama ni kutafuta, labda aende usiku, saa ile watoto hao wakubwa wametoka shule. Siku nyingine tumekuja tukakuta amefungiwa nyumba mpaka amelala hapa nje hapa hivi na hao watoto watatu na hii hubu na baridi. Tukawahurumia sana, ndio tunaomba msaada kama.
Kwa majina naitwa Jason Magiri, ni mzee wa hapa Mpeketoni, na tumekuja katika nyumba hii ya huyu mama ambaye ako na watoto watatu kama kikundi ambao tunasaidia watu ambao wana mahitaji mbalimbali. Ni kikundi ambao ni watu tumechanganyikana, watu wengi wa tabaka mbalimbali, ili kutoa huduma kwa watu ambao wako na changamoto mbalimbali.
Sana ni kwa sababu tumekuta hali ambayo yeye yuko pamoja na watoto yake si hali ya kuridhisha kabisa, na tukashindwa sisi kama jamii tuko wapi, kwa sababu hawa watoto si eti ni washiroo, wanakuwa wakuwe wananchi ambao watasimama na jamii kwa maisha ya baadaye. Na tukaona ya kwamba hawa watoto hata kupata huduma ya afya inakuwa ni changamoto, ni kwa sababu siku hizi kila pahali ukienda lazima utoe pesa ili uweze kupata matibabu. Na kwa hivyo tukasema ni vizuri tuangazie haya mambo, na ili jamii yetu, tukianzia na jamii yetu ya Mpeketoni, ijue ya kwamba kuna watoto watatu tuliwapata na wanapitia changamoto ambazo ni.
Nao kazi ya national government, wale viongozi ambao wamechaguliwa mnafanya nini? Kama tuna matatizo kama haya, kwani mlikuwa mnachaguliwa kufanya nini? Si ni kuhudumia watu? Kwa hivyo nataka kutaja watu kwa majina, itakuja tutaanza kuwataja, kuuliza mnafanya kazi gani, kwa sababu ikiwa mama kama huyu anataka kutoa uhai na watoto wake, na sisi tuko hapa, anaomba nani anaweza kuja ampatie watoto? Na maana ameshindwa kuwahudumia. Sisi tunafanya nini kama viongozi? Hivyo ni wito wangu kuambia county government na national government waamke, wakuje wachukue hawa watoto, na mimi nitawapelekea hawa watoto. Kwa hivyo sio mchezo, hivi tunaanza kuongea ni action ambayo mimi nitachukua, kwa sababu ni wito ambaye wanafaa kufanya.